Licha ya kuwa yani tunaona kwamba tumepoteza nafasi nyingi, na kupoteza nafasi nyingi maana yake tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo ndio mchezo wa mpira, sio kila siku unaweza ukapata matokeo yanayofanana.
Ligi ndo inaelekea kuisha hivyo, michezo imebakia michache, pengine mbio za ubingwa mnazitazama vipi wanasimba?
Mimi sizitazami, zitazame wewe, kwa sababu tebo ya matokeo ya tangu ligi imeanza mnaijua. Sasa huwezi kuuliza swali la aina hiyo, sitegemei kuuliza swali la aina hiyo.
Lakini kwa upande wenu malengo ni yapi mpaka sasa?
Lengo letu ni lile tangu tulivyoanza ligi, sisi tutashindana ili tuweze kuchukua title. Kwa hiyo matokeo ya mwisho ndo yatakayotoa nani ambaye amechukua nafasi hiyo. Basi.
Mpinzani Dodoma Jiji hajawa mwepesi kila mkikutana. Kwa leo hii pengine nini haswa unafikiri Dodoma Jiji walikuwa
Nimesema awali wamejiandaa kuja kucheza na sisi, lakini hata hivyo tumetengeneza nafasi nyingi ambazo bahati mbaya hatukuweza kuconvert kupata magoli. Kwa hiyo ni mpira ambao umechezwa kiufundi sana na tunashukuru umeisha.
Tofauti ni alama mbili dhidi ya mtani. Tuzungumzie hilo kidogo.
Mimi nazungumzia masuala ya Simba kwamba tumeshinda mechi yetu leo na tumeongeza na namba ya points tulizonazo. Habari za watu wengine siwajui. Kwanza mimi sijui mtani ni nini.
Mtani ni nini?
Eh.
Unashindania ubingwa, unashindania naye ubingwa
Ziko timu 16.
Kwenye alama, lakini wastani wa kupata ubingwa ziko timu mbili zaidi kwenye race.
Hapana, Ziko tano.
Mpaka sasa.
Kwa nini huwa mnapenda ku predict? Mechi tano zimebakia kwenye ligi. Kwa nini unampa nafasi mmoja kushinda zaidi kuliko wengine? Hiyo sio sawa.
Kutoa wawili.
Hiyo sio sawa. Ah, hiyo sio sawa.
Mwendelezo wa Mwendelezo.
Hiyo sio sawa.